Mbona taa kali sana.
Kisugu, sauti imekukauka, sare ya 2-2 dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la Benjamin Mkapa, uwanja mpya. Mchezo ulikuwaje kwa kweli Kisugu, muonaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu yeye ndio kila kitu, lakini pia nichukue nafasi hii tuwapongeze sana wachezaji wetu pamoja na technical bench. Unajua tulikuwa tunacheza na Al Ahly, lazima ukubali kwamba unacheza na timu bora, si ndio?
Ndio.
Unapocheza na timu bora lazima uwe makini kwa namna ambavyo jinsi ambavyo tulivyo, wao ni ubora kwa kwanza katika bara la Afrika. Kwa hiyo leo timu bora zimekutana, watazamaji tumeangalia vizuri, tumepata burudani. Kikubwa tunamshukuru Mungu, this is the football.
Sare ya 2-2, mashabiki wengi wa Simba hawajafurahishwa na mchezo. Unadhani ni kwa nini mpaka wanatoka nje na wanatoa malalamiko mengi kwa mwalimu?
Kila mmoja na mtazamo wake. Kila mmoja na mtazamo wake, lakini nichukue nafasi hii niombe sana Watanzania hususan wana Simba tuheshimu sana taaluma. Kila mmoja anatakiwa ajue kwamba tumecheza na timu bora katika vilabu bora barani Afrika. Tumecheza na timu ambayo mabingwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo unapocheza nao lazima ucheze kwa nidhamu. Haya pia matokeo, kama shabiki unastahili kuipongeza timu yako, kijana wamepambana, wameonyesha spirit ya hali ya juu sana. Kikubwa tuendelee dua na sala, kwa sababu dakika 90 ambazo zimechezwa katika uwanja wa Mkapa zimekwisha, tunakwenda kumalizia Misri.
Mchezo sasa wa marejeano Misri, unaiona wapi Simba yako dhidi ya Al Ahly kule ugenini?
Kwa namna ambavyo ndivyo mwalimu Robertinho anavyomwamini, namna ambavyo performance yake anajua kuswitch, mimi najua pambano lolote linaweza kutokea, lakini kikubwa namna ambavyo nilivyojua vijana wanakwenda kupambana, this is football. Upo uwezekano wa kuweza kupata matokeo, kwa sababu nakumbuka tulichezaga na Wydad Casablanca, timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kuna baadhi mpaka waandishi habari wakasema Simba anakwenda kufunga goli nani? Nini kilitokea? Mwisho wa siku penalty ndio zimekwenda kufanyaje?
Kuamua.
Umeamua. Bado na imani na timu yangu, bado naendelea dua na sawa, na ninaamini wanajeshi wako vizuri, wako sawa sawa, wanakwenda kupambana Misri.
Wapinzani wenu Yanga watakutana nao hapa hapa Al Ahly. Wao ukiongea nao wanakwambia sisi tutawaonyesha Simba wapi walikosea. Unaona wapi mchezo wao dhidi ya Al Ahly?
No comment. No comment.
Mchezo wa leo mchezaji gani Kisugu kakufurahisha sana?
Wote wachezaji wa Simba wamecheza vizuri, wote wachezaji wa Simba wamecheza vizuri. Tunawapongeza sana. Ni wachezaji ambao wametupa heshima kubwa. Ni wachezaji ambao wameona kwamba jasho na damu wametoa namna ambavyo kupambana. Unajua unapozungumzia Al Ahly watu wanafikiria kitu kidogo, unajua. Katika nchi 54 vilabu 680, ukiambiwa hii timu bora lazima uheshimu. Unajua?
Ndio.
Kwa hiyo lazima tujipe hope sana watu wa Simba, namna timu yetu ilivyopambana, tumeonyesha ukubwa wetu, tumeonyesha ubora wetu katika bara la Afrika na kila mmoja ameona namna ambavyo wachezaji walivyopambana. Nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze mashabiki wa Simba, wamekuja kwa wingi, wamekuja kusupport timu yao, nia na madhumuni kuona timu yao imeweza kupata ushindi, lakini this is the football. Tumetoka 2-2 na bingwa Afrika, tunakwenda kwao na naamini damu ya jasho tutakwenda kupambana ili kuhakikisha kwamba Simba inafanya vizuri.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao hawaioni taswira unaiona wewe Kisugu.
Kubwa niwaambie tu, football na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuruhu. Sio? Timu imecheza vizuri. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki, waache kuropoka, waache kuongea ovyo. Kikubwa kama slogan yetu tulivyosema, Simba nguvu moja. Tuendelee katika dua na sala. Mimi naamini kwenye mpira chochote inaweza kutokea.
Shukrani.
Asante sana.